Naona time ya kwenda kuenjoy imefika sasa, mpenzi wangu.
Mbona sasa mbona hujajifunga vizuri hapa?
Nikupeleke ukaenjoy.
Kama ungevaa tai.
Sawa. Nimejua niko na mke wangu nitaweka vizuri tu.
Sawa, twende basi.
Sawa.
Bosi, ile kazi yenye umenipa nishamaliza. Naomba hata kama ni kitu kidogo nisaidie, angalau nisaidie wazazi wangu na ndugu zangu.
Sasa wewe, si pesa uliniambia unaitaka wiki ijayo? Inakuwaje saa hii unataka pesa? Umesubiria, yani mimi natoka kuenjoy na mpenzi wangu, unataka pesa. Hiyo pesa sasa itoke wapi? Wiki ijayo imefika.
Lakini bosi, naomba nisaidie hata kama ni kidogo unipe, maana mama, nimepigiwa simu sasa hivi nikaambiwa mama anaumwa na hali yake imekuwa ngumu sana.
Wewe achana na mimi kabisa. Hii ni time ya kwenda kuenjoy, si time ya kukupa pesa wewe. Na hizo matatizo zako utakuja kuniambia nikija baadaye. Hicho kitu kidogo nachokitaka, subiri tukirudi tutakupatia, ila saa hii tunaenda kwenye kujivinjari kwetu.
Usifanye hivyo mume wangu, hata kama uko na kidogo mpatie. Amejieleza mtoto wa watu, mamake anamtegemea, kakake anamtegemea. Msaidie hata kama nikijaribu kuvaa hata kama viatu vyake. Kumbuka hata wewe ulikuwa kama vile ulikuwa unataka msaada, lakini sasa umepata, unajiona umekuwa juu. Msaidie jameni, sio fair hii.
Sasa sikia, wewe si unataka pesa? Unataka pesa? Ah, mimi ninatoka, nikirudi nitakutumia pesa yako uende huko na kuleta kwenda, sawa? Bahati yako wewe, kwa huyu mke wangu venye ameniambia, haungepata hata shilingi.
Sawa, usimwongelele sana basi.
Na wakati mwingine usisubiri kama niko kwenye mambo yangu ya kuondoka uhitaji pesa, umesikia?
Sawa. Sawa, achana naye.
Sawa, nimekuelewa bosi.